Naam, tunaelekea kwingineko ambapo siku moja tu baada ya takwimu ya kitaifa kutangazwa, viongozi na wenyeji wa eneo la Kaskazini Mashariki wamejitokeza kukosoa takwimu hizo huku wakisema sio taswira halisi ya mambo yalivyo. Faisal Abdurrahman yuko katika kaunti ya Garissa, eneo la Kaskazini Mashariki. Tuarifu zaidi tetesi zaidi za wananchi na vile vile viongozi kuhusiana na takwimu za watu ambao wameidadishwa kutokea sehemu hizo. Vipi tetesi hizo?
Naam, shukran sana Nimrod, ulivyosema tu siku moja tu baada ya shirika linalosimamia takwimu humu nchini kutoa tu matokeo ya sensa uliofanyika tu Oktoba, hali imekuwa ni tofauti katika eneo nzima la kaskazini mashariki ambapo baadhi ya wadau na viongozi tayari wameanza kuipinga takwimu huyo ambao umetolewa hapo jana, huku wakisema kuwa wengi wakidai kuwa watafika mahakamani kupinga matokeo hayo. Wengi wao, baadhi wao wakiwa wabunge, waliweza kuandika mtandaoni kuwa wataweza kufika mahakamani kulingana na takwimu huo uliotolewa hapo jana. Nimrod, kukujuza tu baadhi ya eneo bunge katika eneo hili la kaskazini mashariki ikiwemo eneo la Tarbaj, kaunti ya Mandera, iliweza kurekodi alama za juu kwa takwimu zilizotolewa mwaka 2019. Na hivi sasa inaonekana kuwa idadi zimepungua. Wanasema kuwa idadi hiyo iwezi pungua kwa miaka 10. Ipo mambo ambayo limefanyika na wanasema watalipinga. Nitaweza tu kulizungumza tu baadhi ya viongozi na wazee kutoka eneo hili la kaskazini mashariki wawe tu tupatia taswira yao na jinsi wanavyohisi, kwani wanasema kuwa eneo hili la kaskazini mashariki yanazidi kutelekezwa. Karibu mheshimiwa.
Mimi ni Mheshimiwa Bishari Maalim Abdullahi. Nimechaguliwa katika wadi wa Takaba, Mandera County. Tangu jana matokeo imekuwa released, hatukuwa tunasikia mzuri kwa sababu hiyo matokeo inaonekana inatudhulumu upande ya kirasmali na kisiasa, haswa katika Mandera County, constituency wa Mandera West. Naonekana kuna mambo imetendeka mraba, na hiyo ni mbaya sana kwa wanasiasa na watu wa Mandera, na katika hata Northeastern nasikia hata matokeo imekuwa mbaya sana kwa Garissa, Wajir na Mandera, Marsabit na Isiolo. Hata kupitia hiyo matokeo pia tunahuzunika sana kwa sababu counties kama Tana River pia na Lamu imeathirika kabisa. Hiyo ni mambo ambaye imetuhuzunisha sana kwa hiyo matokeo.
Naam, shukran sana Nimrod, hiyo ndio taswira. Basi tutazidi kuzungumza tu na baadhi ya wazee na tutaweza kuliandaa taarifa hiyo. Kwako studioni Nimrod.